Si inzobe ibwubaka,
Sio uwekunda ambao unajenga nyumba, sio urefu na kubwa.
si uburebure n'ubunini, ahubwo icyubaka urugo ni ubwenge.
Kinachojenga familia ni mambo yakiwe mengine.
Yahagarara neza yambaye ipantaro irambuye neza,
Anaposimama vizuri na amenyosha suruali yake vizuri,
maze moto ntitinya guca akaguru, akaza yambara ipantaro y'ukuguru kumwe ukundi baraguciyemo.
pikipiki haitaogopa kukata mguu. Kesho atavaa suruali ambayo ni ya mguu mmoja. Mwalimu ameenda,
Ntabwo nshaka kuhatinda naho.
hataki kuchelewa kwa kipengele hichi.
Muri izi ngingo na zo
Katika vipengele hivi
ka dusenge.
tuombe.
Turagushimye Data wa twese,
Tunakushukuru Baba yetu,
wakoze byinshi kuri twe byiza,
umefanya mengi mema kwetu, jina lako lihimidiwe.
izina ryawe rihimbazwe. Dusigaje ibindi byinshi byiza,
Tunakuwa na mengine bado mengi mema,
uduhe ibyiza natwe turinde kubivangira, tubishimire izina ryawe.
tupe mema na tusichanganye nani mabaya, tushukuru jina lako.
Tubigusabye mu izina rya Yesu.
Tunakuomba katika jina la Yesu, amen.
Kuko bababwiye icyerekezo cy'icyigisho,
Kama vile wamewaambia shabaha au lengo la fundisho,
tugiye kuganira namwe gusa ku uburyo bwiza bwo kubaka umuryango neza.
namna nzuri ya kujenga familia vizuri
Imana mu gateganyo kayo
katika kusudi la Mungu.
irebye ibyiza byaba ku muntu,
Alipoona mema ambayo yanaweza kuwa juu ya mwanadamu,
yamuteganyirije ibintu bine bikomeye.
amemwandalia mambo manne makuu.
Imuteganyiriza gukora,
Kutumika, alimwandalia kula,
imuteganyiriza kurya, imuteganyiriza kuruhuka,
amepanga kupumzika,
imuteganyiriza no gushyingirwa.
hata na kuoa na kuolewa.
Mu muganda, iyo ni imiganda ine ikwiriye mu muryango,
Hii ni misingi minne ambayo inastahili katika familia,
kandi buri wese akabigiramo uruhare.
na kila mmoja wetu awe na nafasi ndani.
Yateganije neza ko habaho umugabo n'umugore.
Mungu aliona ni vema awe mume na mke,
Nubwo umuntu yagaragaje kubw'ubugoryi kwihinduranyiriza,
ingawaje mwanadamu kwa ajili ya ujinga alijaribu kubadilisha.
aho tubona umugabo asigaye akenera undi mugabo, umugore agakenera undi mugore, akaba ari ubugoryi nabwo.
Kwenye tuna kiwango tunaona mume anamhitaji mume na mke anamhitaji mke, nao ni ujinga.
Ariko Imana yo mu Itangiriro 2:18 yabonye umugabo ariho, iravuga ngo si byiza ko aba wenyine.
Katika Mwanzo 18 Mungu aliona kuna mume akasema si vyema akae peke yake.
Imana imuremera umufasha umukwiriye.
Mungu akamletea mke ambaye anamstahili au msaidizi ambaye anamstahili.
Muri uko kumuremera umufasha umukwiriye,
Katika hali ya kumletea msaidizi ambaye anamfaa,
yakoze icyo bita sexe opposé, yazanye igitsina kinyuranye,
alileta jinsia tofauti,
ariko bazahurira ku cyerekezo.
lakini wote watakuwa na lengo moja.
Umuntu wese akaba afite inshingano ze,
Kila mmoja wao anakuwa na majukumu yake, lakini zinazoendeshana na ndugu yake,
ariko zihuriza hamwe na mugenzi we. Nta kindi bigamije keretse kugira ngo bagire urugo rwiza.
na mpango wa Mungu ili kwamba wawe na nyumba heri.
Akaba atari inzu ndende kanini,
Sio kwamba ni nyumba kubwa na refu,
ahubwo akaba ari amahoro n'umunezero no gushyira hamwe ku bigize umuryango.
bali ni amani na furaha na umoja wa familia.
Icyo ni cyo kimwe kintu gikomeye ku isi,
Hilo ndilo jambo kuu duniani,
kuko ubuzima bw'umuryango,
kwa kuwa afya ya familia, umoja wa mume na mke, lengo nzuri la wote wawili, kuwa na shabaha nzuri,
ubumwe bw'umugabo n'umugore, icyerekezo cyiza cya bombi, kugira intego nziza, biri muri bimwe bigize ibyiza byo kubaho mu buzima bwa muntu.
ni mojawapo ambayo vinayafanya maisha ya binadamu.
Niyo mpamvu turi bugerageze kuganira kuri bike
Ndio maana tutakamata machache tu
kugira ngo nibura turebe icyakorwa,
ili tuone nini kifanyike.
kuko byanze bikunze mu kubaka umuryango,
Lazima ili tuweze kupata namna nzuri ya kujenga familia,
umugabo n'umugore babifitemo uruhare.
mwanaume na mwanamke wana ndani nafasi.
Abamaze kugambirira kurwubaka
Wale ambao wamekwisha kufunga mpango huo
baba bagomba gutekereza neza ngo mbe ni iyihe miganda bazubakisha.
lazima wafikiri vizuri ni misingi gani watakayoitumia kwa kujenga.
Uwo muganda ugizwe n'ubwenge,
Moja ni kuwa na akili,
ubwenge kandi bukagabamo ibintu bikomeye cyane byinshi ntari buvugeho byose.
na akili inakuwa na mambo mengi ambayo hata taja moja kwa moja, moja kwa moja moja.
Imigani 24
Mezali 24
umurongo ni uwa 3.
fungu la 3,
Ubwenge ni bwo bwubaka urugo,
Akili ndiyo inaijenga nyumba, au hekima ndiyo inajenga nyumba, sio uwekunda ambao unajenga nyumba, sio urefu na unene,
Si inzobe ibwubaka, si uburebure n'ubunini, si amashuri n'ubukire.
sio shule na utajiri,
Ntabwo ari ukuvuka ku migabane ikomeye cyangwa yoroheje,
sio kuzaliwa kwenye bara kubwa au zile ambazo si kubwa.
ahubwo icyubaka urugo ni ubwenge.
Kinachojenga familia ni hekima.
Ubwenge rero ntabwo buva mu mashuri,
Hekima haitokani na shule,
ahubwo Bibiliya itubwira ngo ubwenge butangwa n'Imana,
lakini Biblia inasema ya kwamba ni zawadi toka kwa Mungu,
kandi ntabwo buza nk'impanuka. Nyir'ukubukenera asanga ari umwinanirwe, bigatuma busaba Imana.
na haiji kwa ghafla, hapana, bali yule anayehitaji akili au hekima anaiona na anamdai Mungu.
Ni Imigani 2 umurongo wa 3 n'uwa 6.
Ni Mezali 2 sura ya 2 mstari wa 3 hadi wa 6.
Niba uririra ubwenge bwo guhitamo,
Kama ukililia hekima ya kuchagua,
ukarangurura ijwi ryawe urihamagaza kujijuka,
unapaza sauti yako ukiita ili uelewe,
ukabushaka nk'uko bashaka ifeza,
unaitafuta kama vile wanatafutavyo fedha,
ubugenzura nk'ugenzura ubutunzi buhishwe,
unaichunguza kama vile hazina iliyofichwa.
ni bwo uzamenya kubaha Uwiteka icyo ari cyo,
Hapo ndipo utajua kumcha Bwana ni nini, na ndipo utajua kumcha Mungu au kumwelewa Mungu.
ukabona kumenya Imana. Ubwenge buzinjira mu mutima wawe,
Hekima itaingia moyoni mwako,
kujijuka kuzagukiza,
kuelewa kutakuponya,
amakenga azakubera umurinzi,
uangalifu utakulinda,
kumenya kuzanezeza ubugingo bwawe,
na kufahamu kutafurahisha maisha yako.
bizagukura mu nzira y'ibibi
Itakuondoa na kukutenga mbali na njia ya waovu,
no mu bantu bavuga iby'ubugoryi.
na mojawapo na ndani ya watu wanaoongea na kunena mambo ya upumbavu.
Nguwo umuganda wubaka urugo.
Huo ndio msingi maalum unaojenga familia.
Ubwenge bwinjiye mu mutima,
Wakati hekima imeingia moyoni, basi kuelewa kunakuja na kufahamu kunakuja, uangalifu unaingia.
kujijuka kuraza, kumenya kukaza, amakenga akinjira, umuntu akamenya kwikura mu nzira y'ibibi
Mtu anajua kujinasua ndani ya njia mbaya au ya maovu, na miongoni mwa watu wanaonena mapotovu.
no mu bantu bavuga iby'ubugoryi. Niyo mpamvu uwo muganda ari ukeneye mu kubaka urugo.
Ndio maana lazima msingi huo uhitajike kwa kujenga familia.
Umugabo akabugira
Mwanaume anakuwa na hekima hiyo
kandi umugore nawe akabugira, bakaba bahuye ari imiganda ibiri ikomeye,
na mwanamke anakuwa na hekima hiyo. Wanakutana wakiwa ni misingi miwili maalum,
yarangiza izubaka rwa rugo rugakomera.
na inajenga familia yao inakuwa ile inayostahili.
Usomye mu bitabo byinshi
Unaposoma vitabu tofauti
wasanga hari impamvu nyinshi zo kubaka urugo.
utakutana kuna sababu nyingi za kujenga familia.
Ugiye kubaka bwa mbere ni ukubanza kubaka icyo bita umubano.
Jambo la kwanza ni namna ya kuishi na wengine.
Uyu muntu ugiye kubaka urugo kugira ngo ruzabe rwiza aba agomba kumenya kubana neza n'Imana.
Lazima ajue kuishi pamoja na Mungu ni nini.
Ingingo ya kabiri,
Nukta ya pili,
ukaba warize neza uko uzabana neza n'uwo mwashakanye,
uwe umefahamu vizuri utakaa namna gani na kuishi na yule ambaye mnaoana.
utaje kugura ibyiza ahubwo waje ubyikoreye,
Wewe haukuja kununua mazuri, bali ulikuja ukibeba ukiyaleta yale mema.
utaje gushaka amafaranga ahubwo wayazanye,
Usiyokuja kutafuta pesa, bali umeleta.
utaje gutunganyirizwa ahubwo warize gutunganya.
Wewe haukuja ili wakutumikie, bali ulikuja wewe ili uboreshe mambo, uweke kwa mstari,
Urukundo magirirane ruzabona aho rwidagadurira.
ili upendo wa kindugu wa kupendana basi upate nafasi kiwanza cha kukulia ndani.
Urwo rukundo magirirane nirwo mu Gifaransa bita ngo ni amour réciproque.
Ni ule upendo wa ndugu kwa mwingine,
Ni umugore ukunda umugabo n'umugore ukunda n'umugabo ukunda umugore we.
ni mke anayempenda mume na mume anayempenda mkewe.
Utaje ngo babigukorere wowe ntabyo ugira.
Wewe hukuja ili wakufanyie na ili hali huna hata kitu kimoja.
Ubwo nibwo rufatiro rwo kubana neza kw'abashakanye.
Huo ndio msingi wa kukaa na kuishi vizuri kwa waliooana.
Ku ngingo ya gatatu ni ukubana neza n'abandi.
Kwenye nukta ya tatu ni kukaa vizuri na wengine, kuishi vizuri na wengine.
Iyo umuntu agiye kubaka urugo
Kama unaenda kujenga familia au nyumba, lazima uelewe ya kwamba kwako watu watakula, kwako watu watakuja na kulala, kwako watu watakuja ndio na kukaa,
aba agomba kumenya neza ko iwe bazaharya, iwawe we bazaharyama, iwawe bazahacumbika, iwawe bazahashaka imfashanyo,
kwako watu watahitaji msaada, kwako watu watahitaji mambo ya kujificha au kujisaidia.
iwawe bazahashaka ubwihisho. Umusore n'umukobwa wese uva iwabo aba agomba kumenya neza ko agiye kwagura ibyumba ngo iwe hazaba amahirwe ya benshi.
Kijana na msichana wanaooana wakiacha wazazi wa pande mbili, lazima wajue ya kwamba Nyumba yao itakuwa na haya mambo ambayo wametutajia.
Nicyo gituma ababyeyi mu kurera abana babo
Ndio maana wazazi kuwalea watoto wao,
unyura mu idirishya ry'ubwenge
pitia ndani ya dirisha la hekima,
urebe ko niba ari umukobwa ko akunda abasaza be,
uone ya kwamba kama ni msichana, hebu uchunguze kama anapenda kaka zake.
kuko niba akunda abasaza be azakunda na baramu be.
Kama anapenda kaka zake atawapenda basi mashemeki wake.
Niba akunda bene nyina, barumuna be n'abakuru be b'abakobwa, ubwo azakunda na baramukazi be.
Kama anapenda ndugu zake wakubwa na wadogo zake wasichana, basi atapenda pia tu ndugu zake shemeki wake wa kike.
Niba aruhura nyina na se, ubwo azaruhura sebukwe na nyirabukwe.
Kama anawasaidia mama yake na baba yake, atawasaidia baba mkwe na mama mkwe.
Ntabwo mu gukina igikombe ariho bitoreza gutera umupira.
Hapana, wakati wa kuchezea kikombe au kombe, sio wakati wa kufanya mazoezi.
Umuntu ugiye kubaka urugo, umuhungu n'umukobwa, uko yabaye iwabo niko azaba iwe.
Yeye anayejenga unyumba, kijana na msichana, namna alivyoishi kwao ndio hivyo hivyo atadhihirika nyumbani.
Nicyo gituma mu gitabo cyitwa L'essentiel de l'évangélisation sanitaire haranditse ngo ikibazo cya mbere ugiye kubaka yibaza ngo ni ukwibaza ngo mbese hari n'abaye ingirakamaro iwacu?
Katika kitabu ambacho wanasema ni umuhimu wa kuhubiri Injili, yeye wanauliza, wanasema ya kwamba yeyote ambaye anaenda kujenga nyumba ajiulize swali hili: je, nimekuwa mtu wa lazima na maana kwetu?
Ngo ikibazo cya kabiri agomba kwibaza:
Swali la pili lazima ajiulize,
est-ce que je suis complètement responsable? Ndaba mfite ibindi muri njye niyumvamo inshingano,
je, ndani mwangu ninajihisi ndani yale ule uzito wa majukumu,
cyangwa nkeneye gutuma
au mimi ninahitaji kuwatuma wengine wanipokeze tu, mnifanyie hili, acha niende kupumzika kitandani, mtaniambia na kuniamsha kikiiva chakula kikiwa tayari, ati
mwampereza, mwabinkorera, reka njya kwiryamira, murambyutsa bihiye, mukorope bisha umugongo, mukorope njyewe
yani au mdeki nyumba mimi inanisumbua mgongo.
ibyo wananiwe iwanyu ntabwo uzabishorera iwawe.
Yale ambayo kwenu hukuyafaulu hautayaweza katika nyumba yako wewe.
Ingo ziba mbi bitewe no kubakwa n'abatashoboye inshingano bakiri kare, bakazashaka kuzubaka iwabo.
Nyumba huwa mbovu na mbaya kwa ajili ya wale waliozijenga na kwao walishindwa.
Ingingo ya kane,
Kipengele cha nne,
umuntu ugiye kubaka urugo
yeye anayeenda kujenga nyumba
agomba kumenya neza kubana neza n'ingorane.
lazima ajui kukaa na kuishi pamoja na shida.
Ubu buzima bugira ijoro n'amanywa.
Maisha haya yanakuwa na usiku na mchana.
Hari amahirwe yo gukira n'amahirwe n'ingorane zo gukena.
Kuna bahati za kutajirika na shida za umaskini.
Hari ubuzima n'uburwayi.
Kuna afya na magonjwa.
Hari ugukorana n'ufite ubwenge cyangwa gushakana n'ufite ubugoryi.
Kuna kufanya kazi pamoja na aliye na hekima au kuoana na aliye na ujinga, upumbavu fulani.
Hari ukuvuka mu muryango mwiza cyangwa mubi ugusenyera.
Kuna kuzaliwa ndani ya familia nzuri au mbaya inayokufanya ubomoe nyumba.
Hari igihe kiguhinduka ugatandama wari utandamutse.
Kuna wakati majira yanakubadilika, yanageuka kabisa.
Niyo mpamvu ugomba kubana neza n'ingorane.
Lazima ujifunze kukaa vizuri na katika shida.
Niyo mpamvu izo ngingo enye:
Hiyo ni misingi ine au nguzo ine.
kubana neza n'Imana bisaba kwera,
Kuishi pamoja na Mungu inatuomba utakaso na haki, uaminifu na hekima
bigasaba gukiranuka, bigasaba ubwenge, kwifata neza mu bigeragezo
na kuenenda vizuri katika majaribu.
no kutadamarara wageze mu byiza.
Rudia ndani.
Ni ibintu bitanu bisaba kubana neza n'Imana.
Ni mambo tano ambayo yanatufanya tuishi vizuri na Mungu.
Ni ukwera ko mu mutima, ni ugukiranuka hagati yawe n'abandi,
Ni utakaso wa moyoni, ni uaminifu kati ya wewe na ndugu zako, ni hekima na kujiongoza, ni kuvumilia ndani ya majaribu,
ni ubwenge mu kwiyobora, ni ukwihangana mu bigeragezo, ni ukwifata neza mu byiza.
ni kujikamata vizuri katika mambo mazuri.
Impamvu kubera iki?
Sababu gani?
Kwifata neza mu byiza na byo biroroshye,
Mwelekeo na muonekano mzuri katika mambo mema vinaonekana na kugunduliwa na watu wenye hekima.
ariko bibonwa n'abanyabwenge. Ibyiza bishobora kuba utazi, uzi igihe ubibonera ariko ntuzi igihe uzabimarana.
Mambo mema unajua wakati uliyaona, lakini hujui utakaa nayo lini mpaka lini.
Ndashaka kubibabwira, igihe umuntu abonera akazi,
Wakati mtu anapata kazi ameajiriwa na mshahara, anaopewa,
ntumenya umushahara baguhemba, ariko igihe cyo kuzakamaraho ntabwo ukazi.
lakini hajui atakaa atadumu muda kiasi gani kwenye kazi hiyo.
Igihe umushahara uzagabanuka ntubizi.
Wakati mshahara utapunguka hujui ni wakati gani,
Igihe ibibazo bizaruta umushahara ntuzi umwaka.
haujui majira gani shida itakuwa na nguvu zaidi ya mshahara unaopata.
Uzamenye ko bifata mu byiza ngo utadamarara, kuko ntabwo uzi igihe buzirira.
Jua ni namna gani watu wanajikamata katika wamepata mema. Usikae kitako sababu haujui yataisha lini.
Ni ukubana neza n'Imana,
Ni kukaa vizuri na Mungu na kukaa vizuri sasa kwa waliooana.
kubana neza kw'abashakanye. Muhurira ahantu hatandatu,
Mnakutania sehemu sita, ni mnakutania kwa mwili na kwa mali, mnakutana kwa shida na mnakutania katika utajiri na katika mazungumzo,
muhurira ku mubiri, muhurira ku mutungo, mugahurira mu bibazo, mugahurira mu bukire, mugahurira mu biganiro, ndetse mugahurira n'akandi ndashaka ko mvuga aha ngaha muri uyu mwanya, ndaza kukavuga mu bundi buryo.
na jambo jingine atalitaja wakati mwingine.
Uyu mubiri muri kureba ni umuturanyi,
Mwili mnaoiona ni jirani, lakini jirani mbaya.
ariko mubi. Ni ukubikira amazi wowe wibwira ngo ni umutobe,
Mwili inakuwekea maji ukifikiri ya kwamba ni juice.
ukakubikira intege nke wari ukeneye imbaraga.
Rudi.
Umubiri ukubikira amazi wari uzi ngo ukubikiye umutobe.
Mwili unakuwekea maji wewe ukijidanganya ya kwamba umekuwekea juice.
Icyo abakuru bavuze ngo umubiri ubyara utagize ute, utahatse.
Na hilo ni msemo walisema ya kwamba mwili unazaa bila kuwa umepachikwa mimba au hauna.
Ushobora kuwutegerezamo icyiza ukawubonamo ikibi.
Unaweza kutarajia mema ndani ya mwili, kumbe mavuno yatakuwa ni mabaya.
Ibyo wibwira ko ushaka ntabwo ari byo biboneka.
Yale ambayo ulikuwa unayahitaji sio yataonekana.
Ibyo biritegurwa nk'urundi rugamba rwose.
Kumbe inabidi tujiandae na kujipanga kama vile mapigo mengine yote.
Ishinyo n'amenyo byaseka ukanezererwa, moto iramukubita hasi neza akaza ari ibihanga.
Yawezekana namna meno alikuwa anacheka, unaona anapendeza na hizi nyama za meno, lakini kesho ajali itakuwa kwa pikipiki, basi meno yatang'oka, mambo yakuwe mengine.
Yahagarara neza yambaye ipantaro irambuye neza,
Anaposimama vizuri na amenyosha suruali yake vizuri,
maze moto ntitinye guca akaguru, akaza yambara ipantaro y'ukuguru kumwe ukundi baraguciyemo.
pikipiki haitaogopa kukata mguu. Kesho atavaa suruali ambayo ni ya mguu mmoja na mwingine ameshatupa.
Amaso yarebaga neza akajyaho amarinete,
Macho aliyokuwa yakitazama vizuri anaweka miwani.
amaboko yari meza afata bakayashyiramo beki.
Mikono iliyokuwa ni ya mzuri na kuchukua wanaweka beki.
Ntabwo ujya kubaka ubwo yibwira ngo hazahora ari amanywa, ahubwo agomba gutegereza n'ingorane.
Yeye anayeenda kujenga nyumba asijidanganye akizani ya kwamba itaendelea kuwa mchana, bali akusudie kama na usiku utakuja.
Niyo mpamvu uba witeguye ngo umutungo nuboneka tuzabana, nunashira tuzabana.
Ndio maana lazima ujipange, kama mali ikipatikana tuko wote, kama mali ikiisha tuko wote.
Umubiri nuzuza ibyangombwa tuzabana,
Mwili ukitimiza masharti au mapashwa tutakaa,
nuhinduka n'inkomyi n'ingorane nabwo tuzabana.
na mwili ukigeuka shida na masumbuso na vizuizi tutakaa, tutaishi.
Mu gitabo cyitwa Le Secret de l'amour cyangwa se ibanga ryo gukunda,
Kitabu kinasema siri ya upendo,
tubwira ngo gusezerana ni uburyo bune.
kuagana, kusezerana niki?
Gusezerana k'ubukwe.
Kubariki au kuagana. Baraka za ndoa ni aina nne.
Ubu ngubu aba bantu baraganiriye,
Hawa watu mnaoona leo hapa wameongea, wakapendana,
barakundana, bashobora kuba barahamagarije ku matelefoni,
yawezekana walipigiana simu,
igihe cyarageze bahinduka inshuti,
wakati uliwadia wakawa marafiki mno, wakawa marafiki kabisa,
baba bagenzi, batangira kubwirana ibyo bakeneye nanyeho,
wakaanza kuambiana kila mtu anakihitaji nini kwa mwenzie.
batuza basezeranye.
Walikamilisha kwa kupatana kama wataoana.
Maze bamaze gusezerana
Baada ya kupatana kama wataoana,
barongera ko buri wese agiye kubwira ab'iwabo,
wakakamata hatua ya pili kwamba kila mmoja atawapasha watu wa kwao.
maze buri wese abwira ababyeyi,
Kila mmoja akawapasha watu wa kwake.
ntabwo nzi ngo bahereye he, ariko ayo masezerano yabo ari babiri bayabwiye n'ababyeyi babo.
Hatujui walianza wapi na vipi, lakini mapatano hayo wote wakiwa wawili waliyaripoti kwa wazazi wao.
Nicyo gituma igihe nyir'ugusaba ari buvuge ati naje mwadusabye nyir'ugusabwa,
Ndio maana wakati yule aliyeposwa atakaposema ya kwamba
Mwadusabye umugeni turamubaha,
Mmetudai bibi harusi na tumewapa,
mwadusaba inkwano tubasaba inkwano murayiduha,
tukawadai mahari mmetupa,
mudusaba igihe cyo kubashyingira turakibaha.
mkatudai muda wa kuwaletea bibi harusi wenu, tumewapa huo na tumeleta.
Tarike yasohoye mwasezeranye yanditswe kuri invitation ikomotse kuri ya masezerano ya babiri.
Hata na tarehe ambayo mliidai imefika, ambayo chanzo chake ni mapatano, ni ndoa, ni walioifunga wao wale wawili kitambo au zamani.
Uyu munsi ntabwo twaje gusezeranya no kureba abasezerana, twaje kureba abasezerana badahemukirana uko basohoza amasezerano.
Leo hatukuja kuona na kupatanisha na kufunga ndoa kwa watu wawili, bali tumekuja kuona mapatano yao namna wanayatimiza bila kukoseana au ndio.
Umwigisha wa mbere turetse uko isi yivanga mu byiza Imana yaduteganirije,
Mwalimu wa kwanza ametuonesha namna dunia inajichanga ndani ya mambo mema Mungu aliyotuandalia, na sisi tunaonesha namna familia ikae namna gani.
tugiye kubereka ko urugo rumera. Usezeranya ntawe,
Yeye anayebariki ndoa hakuna.
kuko izi nzira za babiri abantu barisezeranya.
Njia za watu wawili, watu wenyewe wanapatana, wanaagana.
Unabasezeranyije waba wahenze ubwenge kutazafatanya nabo umutwaro w'urugo.
Na ukiwabariki unaweza kuwa unawadanganya, sababu mzigo wa familia hautawasaidia.
Niyo mpamvu mbese abantu babiri bajyana batasezeranye.
Je, watu wawili wanaweza tembea pamoja bila pasipo kupatana?
Na Mose 3:3.
Ni hiyo Amos 3:3.
Niyo mpamvu bw'ibyo rero mu kuganira aba bantu
Ndo sababu kwa ajili ya hilo, kwa kuzungumza kwa watu wawili ambao wataishi pamoja katika shida, katika bahati, katika baraka, katika matendo, watachangia lengo
bazabana mu bibazo, bakazabana mu mahirwe, bakazabana mu mugisha, bakazabana mu bikorwa, bakazasangira icyerekezo, bakazitirirwa ibyabo bose,
ambayo mali yao itakuwa ni yao wote wawili.
bagomba kubana neza.
Lazima wakae na kuishi vizuri.
Niyo mpamvu kubana neza n'abandi rero,
Ndo sababu kukaa na kuishi vizuri na wengine
no abeza n'ababi, ni abanyantege nke n'abatishoboye.
ni wema na wabaya, ni wadhaifu na wasiojiweza.
Ntimukajye mukunda abishoboye gusa,
Msikuwe mnawapenda wale wenye kujiweza tu.
ibyo abishoboye biva mu batishoboye.
Vile vya wanaojiweza, chanzo ni wale wasiojiweza.
Ndagira ngo benshi ntabwo turebe abo tujyaniranye kuri iryo jambo.
Hebu nione wanaonipata kwa neno hili, kwa kauli hii.
Abatunzi benshi bari hano wabaha ngo nibajya mu nka zabo bikamire babanjura make.
Ya wafugaji wengi walioko hapa wakuambia nendeni katika mafugo yenu ng'ombe, mtoe maziwa huko mlete. Wengi wanaweza kuja mikono tupu.
Aba bafite amazanga natyo bababwira ngo bibumbire amatafari banayatunde banayapakize bayubakire, abenshi baba mu ihema.
Wengi ambao wanakuwa na nyumba kama kiasi hiki, wengi ukiwaambia nenda katika udongo na uwe mfinyanzi, fyetua matofali, wewe ukaweke jiwe la msingi, wengi wanaweza shindwa na kukaa ndani ya turubali au hema.
Twese ababifite tujya kabiri ku munsi. Habaye itegeko ridahusha rikavuga ngo uyu munsi arya ibyo umuntu wese arya ibyo yahinze, abenshi bajya mu kagozi.
Sisi sote tunakula mara mbili kwa siku. Kama kunatoka sheria au inapitishwa kwamba kila mtu ale kile alichokilima, ni kusema ya kwamba wengi wanaweza ingizwa gerezani.
Ntimukajye mukengera abo musumbye amaboko, nabo basumbye imbaraga.
Msikuwe mnawadharau wale mnaowashinda nguvu, uwezo, nao wanawashinda nguvu.
Aha ndatambutse, ntabwo nshaka kuhatinda naho.
Mwalimu ameenda, hataki kuchelewa kwa kipengele hichi.
Muri izi ngingo na zo
Katika vipengele hivi kuna sababu.
hari impamvu. Inzira z'ubutane ziya ziba muri eshanu.
Njia za talaka zinakuwa kama hivi tano.
Hariho abantu bajya bubaka
Kuna watu ambao wanajenga
maze bagahura n'ingorane eshatu:
na wanakutana na shida tatu.
Gushyingiranwa n'utazi ikimusabwa, gushyingiranwa n'utazi ikimusabwa,
Ati ya kuoana na yule ambaye hajui ni nini anakidaiwa,
gushyingiranwa n'umunyangeso mbi,
kuoana na mtu wa tabia mbaya,
no gushyingiranwa n'ikigoryi.
na kuoana na mjinga au mpumbavu.
Ibyo byose bishobora kuba intandaro yatuma urugo ruba rubi.
Zile ni sababu tatu ambazo zinaweza kufanya nyumba ubomoke, uvunjike.
Izo mpamvu ndazisoma nihuse.
Atasoma kwa kasi.
Bwa mbere, inzira ya mbere ituma haba ahantu habi ni ukuzimirizanya icyizere,
Sababu ya kwanza ni kukoseana, ni kupotezeana matumaini.
ibyo bita perte de confiance.
Kupotezeana matumaini kwa wote wawili.
Ukabona ari bugende amafaranga akayaruha,
Unaona akienda ataharibu pesa,
ugasanga iyo ari bugere ari buyapfushe ubusa,
atakapofika huko basi ataharibu pesa na kutapanya
maze uko kuburizanya icyizere rikaba irembo rya mbere rigari risenya.
na kupoteza tumaini kwa mwenzio, basi na kuwa lango la kwanza la kubomoa na kuvunja unyumba.
Ingingo ya kabiri niyo bita manque de communication, ni ukudasangira amakuru y'ingenzi.
Nukta ya pili ni kukosa mahusiano, communication.
Icyo na cyo gishobora gutuma umunyamahanga ku wundi, yarangiza ntimusangire ibyaramutse.
Hilo nalo linaweza kukufanya mgeni au mtaifa kwa mwenzio na hamuta yachangia yale yaliyotokea siku kwa siku.
Ingingo ya gatatu ni uguhagikana.
Nukta ya tatu ni kuchoshana.
Narangiza ni igihe usaba umuntu ukamusaba ngo bibe bihe saa 12 bitaraye mu nzu,
Ni wakati unamdai mtu saa 12 chakula kiwe tayari mezani na huku nyumbani hakikulala ndani hakimo.
ubwo ni umugabo mubi.
Hapo nakuwa mume mbaya.
Ni umugore ugusaba umwenda wa menshi kandi azi ko mwariye ayo mwagujije,
Ni mwanamke anayekudai nguo ya bei kali na anajua chakula riziki mliipata kwa mkopo,
yarangiza ubwo nabo bari mubi,
na mke huyo ni mbaya.
agasaba ko uhaza benshi kandi yahashye bike,
Anahitaji uwashibishe wengi na amehemea, amenunua chakula kidogo.
agashaka ko umumara inyota kandi ibihahanwa ntabyo yatanze.
Anataka umumalize kiu na hajaweka pato la kutosha kwa kwenda kununua, na inakuwa chanzo cha kuvunja na kubomoa nyumba.
Ibyo bishobora kuba intandaro yo gusenya. Ingingo ya kane ni imikoreshereze mibi y'umutungo.
Nukta ya nne ni matumizi mabaya ya mali.
Ubundi ubutunzi
Mali
abantu babukoresha neza
watu wanaoitumia vizuri
babikira ibibazo menshi kuruta kubikira akanwa byinshi.
wanahifadhi akiba ya shida, inakuwa kiasi kikubwa kuliko matumizi.
Ejo muzarwara, ejo abana bazakura, ejo baziga, ejo inzu izasenyuka,
Kesho mtaugua, mtagonjwa. Kesho watoto watakuwa, kesho wataenda shuleni, kesho nyumba itabomoka,
ejo muzajya mu bitaro, ejo muzimuka.
kesho mtaenda hospitalini, kesho mtatoka muhamie maeneo mengine.
Birahagije kuzigamira icyo gihe utazi.
Inatosha kuhifadhi maisha ambayo
Iyo ubuzima butagira icyerekezo n'umugambi, ubwo buzima aba ari intumbi.
mtu akiwa na maisha ambayo haina lengo, ndiyo hata na kusudi. Maisha ya namna hiyo ni maisha mfu au imekufa.
Niba ari ijuru uzagira umugambi,
Kama ni mbingu, panga basi.
niba ari ukuzagira inzu mu myaka 2 gira umugambi,
Kama una haja ya kupata nyumba kwa miaka 2, kuwa na lengo.
niba ari ukurundanya amafaranga mukazagura imodoka gira umugambi,
Kama ni kukusanya pesa ili mnunue gari siku za usoni, panga basi.
niba ari ukugira ngo abana bazige universite we kuzabimenya barangije uzagira umugambi.
Kama unakuwa na kusudi kwamba watoto wajifunze university, usigundue na wanafika wakati, bali upange, ukusudie.
Ubuzima butagira icyerekezo n'umugambi buba bupfuye.
Maisha ambayo hayana lengo na kusudi yanakuwa yameharibika, yamekufa.
Reka ndangirize aha ngaha.
Hebu tutamatishe hivi.
Spéciale, ceux qui ont goûté à l'amour de Christ devraient développer leurs facultés sociales. Intekerezo, mico n'ubumuntu
Ni Mind Character Personality, kitabu cha pili,
cya kabiri, mu cyigisho cyacyo cya 68 haranditse hagira hati: mu buryo bwihariye
somo la 68, pameandikwa kwa namna ya kipekee
kandi butangaje, abasogongeye ku rukundo rwa Kristo
na ya kushangaza, walioonja upendo wa Kristo
bazajya bateza imbere ubushobozi bwo kubana neza n'abandi.
wataendeleza na kusonga mbele uwezo wa kukaa na kuishi vema na wengine.
Bazajya bumva ko n'undi muntu harimo icyiza.
Watakuwa wakijihisi na kusikia ya kwamba ndani ya mwingine mna kitu chema,
Mu mukire harimo amahirwe y'umukene,
ndani ya tajiri mna bahati na baraka za maskini,
mu mukene harimo amahirwe y'umukire,
ndani ya maskini mna bahati za tajiri,
mu mubyeyi harimo amahirwe y'umwana,
ndani ya mama mna bahati za mtoto,
mu muturanyi harimo amahirwe yawe.
ndani ya jirani mna bahati yako.
Niyo abuze icyo aguha,
Hata akose kitu cha kukupa wewe,
ni uko atera igiti, impumuro yacyo ikoza umwuka w'iwawe.
Kweli anapanda mti na inaleta rehe nzuri au harufu nzuri kwako.
Inkoko ye irabika ukabyuka wari ugiye gukererwa.
Kuku yake inawika, basi unaamka usingizini na ulikuta pitiliza saa.
Abana be batuma ishuri ryubakwa hafi ngo uwawe nawe azige hafi.
Watoto wake wanafanya shule ijengwe karibu ili wako naye afaidike.
Iyo wasogongeye urukundo rwa Yesu, kubana neza n'abandi biraba.
Kama umeonja upendo wa Kristo utafahamu kuishi, kukaa vizuri na wengine.
Ce qui leur permettrait de gagner les âmes à leur sauveur. Kubana neza kwatuma dukiriza Yesu imitima.
Kukaa na kuishi vizuri wamoja kwa wengine itakuwa chanzo cha kuokoa mioyo kwa Kristo.
Reka abari aha ngaha
Hebu walioko hapa tutizamane.
turebane, yarangiza turi kurebana
Ambao tunatizamana na nao tusikia wakiwa mbali.
n'abari kutwumva bari kure. Umuntu wese nagira imigabo n'imigambi,
Kila mtu awe na kusudi na mpangilio.
ubanze ubigire mu mutima byiza,
Viwe kwanza ndani ya moyo wako, vionekane kwako, uwatendee majirani,
bizaboneke iwawe, uzabigirire abaturanyi, uzabere neza umufatanya,
uwatendee vizuri mnaosaidiana na kufanya kazi pamoja.
uzabe kwisura umugisha
Ukae duniani ukiwa baraka katika jina la Yesu, amen.
mu izina rya Yesu.